You are awesome, and greatly to be praised. God, you are awesome. You are awesome, and it is evident that you are the King. The universe declares, and the mercy. As long as I have breath, all that you've done for me, I will praise. Jiwe halitanishinda. Jiwe halitanishinda. Jiwe halitanishinda. Jiwe halitanishinda. God, you are strong, greater than them all. God, you are awesome. You are awesome, and cause them to scatter. God, you are awesome. You are awesome. God, you are strong, greater than them all. God, you are awesome. You are awesome. You answer by fire and cause them to scatter. God, you are awesome. You are awesome. You are strong, bigger than them all. God, you are awesome. You are awesome. And cause them
Jiwe halitanishinda. Jiwe halitanishinda. Jiwe halitanishinda.
Wacha kiherehere sukuma damu. Wacha kiherehere sukuma damu. Yangu na Mungu na Mungu wangu. Wacha kiherehere sukuma damu. Wacha kiherehere sukuma damu. Na Baba na Baba yangu na Mungu na Mungu wangu.
Very much. Tuombe kwa sababu ya wana youth. Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo twaliinua na kulisifu jina lako. Asante kwa sababu ya wanarika hawa, Baba wa mbinguni. Tunataka kuwakabidhi mikononi mwako kwa sababu neno lako latukumbusha ya kwamba vijana wetu ambao wako na nguvu, Mfalme, watapaa na wataenda na hawatachoka, Baba wa mbinguni. Hawa vijana tuwakabidhi mikononi mwako wanapoendelea kukutumikia katika nyumba yako, wanapoendelea kufanya kazi yako, Mfalme, tunataka kuwakabidhi kwako, Baba wa mbinguni. Hata nao wanapoendelea na makazi zao, biashara zao, Mfalme, wengine wako shuleni, wote tuwakabidhi mikononi mwako, Baba wa mbinguni. Asante kwa sababu wajua mahitaji ya kila mmoja wao na wajua kile ambacho wanachohitaji wakati kama huu, Mfalme mwema. Tuwakabidhi kwako kwa sababu kuna wengine ambao wanatafuta kazi, Baba wetu utawafungulia milango na dirisha za mbinguni. Kuna wengine, Mfalme mwema, bado wanaendelea kufanya mitihani, utawawezesha na utawaonekania kwa sababu ni mwema. Kuna wengine, Mfalme, wanatarajia kuolewa na kuoa, Baba wa mbinguni, utawafungulia milango yako, Mfalme, na kupata partners ambao watawafaa. Tuwakabidhi kwako, Mfalme, hata wanapoendelea katika hii likizo ambao wako nyumbani, Baba wa mbinguni, utaendelea kuwatenda mema. Wabariki pamoja na familia zao kwa sababu wewe ni mwema. Ombi la imani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Asante sana. Let's appreciate our youth. Asante sana wana youth. Kwa hii namkaribisha our secretary.
Praise God. Bwana apewe sifa. We are grateful this morning kwa wageni wetu wote, and as the church registrar, I want to take this opportunity to welcome all of us into our services this morning. Nitaingia kwa matangazo yetu haraka.
Kwa sababu muda haiko pande yetu vizuri. So tomorrow we start our Sunday school week. Our Sunday school week starts tomorrow until Sunday, na wanatuomba tuendelee kuwa support, na pia wazazi tupeane watoto wakuje hapa kanisani. Seminar and commissioning of all leaders will be on Saturday hapa kwetu kanisani from 8 a.m. Seminar and commissioning itakuwa hapa kwetu kanisani from 8 a.m. Pia tuko na teens retreat ambayo itakuwa pale Karura. Our teens wenye wamefunga shule itakuwa 13th December 2025 pale Karura. Wote wanaombwa wajiandikishe kwa ofisi. Our revival and our Christmas carols will start on 8th until 14th. Our revival for Christmas will start on 8th until 14th. Tunaombwa tuendelee kuombea Melody ambaye saa hii anaugua pale nyumbani, ako kwao, na kama unaweza patikana kwenda kuomba na hiyo familia, we encourage all of us to visit them. Joseph and Lucy, tuko na Joseph and Lucy Wangare. Wangare ni wa mama Wangare. They have a wedding on 30th December. Itakuwa pale Samdove Gardens, Eastern Bypass. Wanatualika harusi, na pia leo tuko na kamiti ya harusi ya Purity and Samuel pale PCEA Huruma, na pia on Sunday itakuwa hapa kwetu kanisani. Sisi wote tunajijua, sitasoma majina ya leaders, we all know and understand ourselves, na itakuwa hapa kwetu kanisani on Saturday commissioning. And I want to take this opportunity to wish all of us a wonderful week, na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante sana karani wetu kwa hayo matangazo. Tafadhali let us commit ourselves kwa hayo mambo yote ambayo tumetangaziwa. Kwa wakati huu tutaenda kusikiza neno la Mwenyezi Mungu. Naomba tusomewe masomo yetu kama ilivyofuatana.
Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Masomo yetu ya kwanza itatoka katika kitabu cha Hosea, Hosea chapter 1. Tuanzie verse 1 mpaka ya 10. Hosea 1, 1 to 10. Atakayesoma ni Lucy Mutuku na nimeokoka. Hosea 1, tuanze 1. Hili ndilo neno la Bwana lililomjia Hosea mwana wa Beeri siku za Uzia na Yothamu na Ahazi na Hezekia mfalme wa Yuda, na siku za Yeroboamu mwana wa Yoashi mfalme wa Israeli. Hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea, enenda ukatwae mke wa uzinzi na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii inafanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana. Basi akaenda akamwoa Gomeri binti ya Bilaimu, naye akachukua mimba akamzalia mtoto mwanaume. Bwana akamwambia, muite jina lake Yezreeli, kwa maana bado kitambo kidogo nitaipatiliza nyumba ya Yehu damu ya Yezreeli na kukomesha ufalme wa nyumba ya Israeli. Tena itakuwa siku ile nitauvuja upinde wa Israeli katika bonde la Yezreeli. Akachukua mimba tena akazaa mtoto mwanamke. Bwana akamwambia, muite jina lake Lo-Ruhama, kwa maana sitairehemu nyumba ya Israeli tena, nisije nikawasamehe kwa njia yoyote. Lakini nitairehemu nyumba ya Yuda, nitawaokoa kwa Bwana Mungu wao, wala sitawaokoa kwa upinde wala kwa upanga, wala kwa silaha, wala kwa farasi, wala kwa wapanda farasi. Basi ikiisha kumwachisha Lo-Ruhama, akachukua mimba, akazaa mtoto mwanaume. Bwana akasema, muite jina lake Lo-Ami, kwa maana nyinyi si watu wangu, wala mimi sitakuwa Mungu wenyu. Tena itakuwa ya kwamba hesabu ya wana wa Israeli itafanana na mchanga wa bahari usioweza kupimwa wala kuhesabiwa. Tena itakuwa badala ya kuambiwa nyinyi si watu wangu, wataambiwa nyinyi ndio wana wa Mungu aliye hai. Na wana wa Yuda na wana wa Israeli watakusanyika pamoja, nao watajiwekea kichwa kimoja, nao watakwea watoke katika nchi hii. Bwana abariki neno lake. Neno linaendelea.
Somo letu la pili litatoka Warumi 9, Warumi 9, tuanze hapo 25 hadi 29, na tutasoma. Ni kama vile alivyosema katika Hosea, nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu, na mpenzi wangu yeye asiyekuwa mpenzi wangu. Tena itakuwa mahali pale walipoambiwa, ninyi si watu wangu, hapo wataitwa wana wa Mungu aliye hai. Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli kusema, hesabu ya wana wa Israeli ijapokuwa ni kama mchanga wa bahari, ni mabaki yao tu watakaookolewa. Kwa maana Bwana atalitekeleza neno lake juu ya nchi, akilimaliza na kulikataa. Tena kama Isaya alivyotangulia kunena, kama Bwana wa majeshi asingalituachia uzao, tugalikuwa kama Sodoma, tugalifananishwa na Gomora. Mungu alibariki neno lake, na aliyesoma anaitwa Catherine Kamande, na Yesu ni Bwana.
Asante sana Catherine and Lucy kwa kutusomea vizuri sana. Mungu awabariki sana. Tutasimama kanisa, tufungue tenzi zetu namba 40, tuimbe huo wimbo wa kumkaribisha mhubiri. Tenzi namba 40, nasikia kuitwa.
Mtini pako unisafi kwa damu, nimesogea.
Bwana asifiwe. Furahia wageni wetu, all protocols observed, ya kwamba tuko nanyi siku ya leo. Kusudi moja ni kusudi la kuja kusema asanti, na sisi tunashukuru kwa sababu ya hata kupata nafasi ya kuja kushiriki pamoja nasi. Nataka tuingie katika neno la Bwana ambalo halitakawia. Tutaenda kwa haraka sana. Tutasikia neno ambalo Bwana anataka tusikie mchana wa leo. Jina langu ni Paul Jega Wawaboi. Zaidi ya yote nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amekuwa mwema kwangu, amekuwa kimbilio langu, tegemeo na hata msaada wangu wa karibu. Mimi ni mzee wa kanisa katika kanisa hili la PCEA Kariobangi North, na nikapewa baraka na mchungaji wetu ya kwamba nizungumze neno siku ya leo. Kwa hivyo ninazungumza kama niko na baraka ya mchungaji wetu Reverend Hugo. Zungumze kwa kifupi, lakini neno la Bwana linakuja kwa njia ambayo ni kuu kama yeye. Katika somo ambalo tumesomewa, somo la kwanza, somo katika kitabu cha Hosea, na tukasomewa somo la pili katika kitabu cha Warumi ama Romans 9 na Hosea chapter number 1. Hiyo maandishi hata kama singeiongelelea ama kama singeihubiri kwa muda mwingi, tukiisoma Iko na mambo mengi sana inakuhusu na inanihusu mimi mwenyewe. Bwana asifiwe. Inaongelelea mambo mengi na inaongelelea mambo ya kurejeshwa. Na nataka kuongea, kichwa cha ujumbe wangu ni kwamba Mungu wa urejesho. Bwana asifiwe. Mungu wa nini? Mungu wa urejesho. Kwa sababu Mungu wetu si kama binadamu, na Mungu wetu si kama rafiki yako. Rafiki yako anaweza kufanyia kitu mkosane na uende. Lakini Bwana, hata mkikosana na Bwana, kuna wakati tafika akurejeshe katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Akurejeshe katika urafiki wake. Urafiki wa Bwana si kama urafiki wangu na rafiki yangu, ama si urafiki wangu maybe na wale tumezaliwa nao. Urafiki wa Bwana ni urafiki ambao ni wa kudumu. Na ndiposa hata mwimbaji mmoja akasema urafiki wa Bwana umezidi urafiki wa watu 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni urafiki ambao unadumu. Katika kitabu cha Hosea, na haya maandiko mawili yanashikana kwa sababu Romans imeanza na kusema kama ilivyo katika Hosea. Na nataka kuleta a picture ambayo nataka tuione kwa nini Bwana anataka kuturejesha na kwa nini Bwana ananuia kunirejesha mimi na akurejeshe wewe. Wakati mmoja mtu anaitwa Hosea akaitwa na Bwana ili aende akawe nabii wake. Na alipoitwa Hosea alidhania ile kazi ambayo ameitiwa ni kazi rahisi sana, ambayo ni ya kufurahisha. Kwa hivyo akaja, na alipokuja, tukianza mwanzo wa neno limesema akaitwa wakati kulikuwa na wafalme ambao walikuwa na jina sana. Mfalme alikuwa anaitwa Uzia, Jotham, Ahazu na Hezekia. Wale wafalme walikuwa ni wafalme wa Yuda. Tena akaitwa wakati kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa na jina sana, mfalme wa Israeli ambaye naye alikuwa anaitwa Jeroboam. Na akaitwa wakati ambao mambo yalikuwa yameenda mrama sana. Mambo yalikuwa nchi ama nchi hizi mbili zilikuwa zimetenda maovu mengi sana. Na akaitwa na Bwana. Na alipoitwa alidhania atapewa ujumbe na ambiwa aende akaupeleke. Bwana asifiwe. Lakini Hosea aliitwa na akapewa kibarua. Akawekwa kwa mtihani. Mtihani ambao ulikuwa mgumu sana. Na sidhani kama wengine wetu tunaweza kuupita huo mtihani. Kwa sababu alipoitwa na kuja, Hosea aliambiwa sasa umekuja. Kama vile wewe na mimi ni kiongozi, tumesomewa kuna viongozi wanaingizwa kazi. Maybe unadhania kwa ile kikundi ambayo utaenda utapata kazi ikiwa nywee. Ama hata wale viongozi ambao walichaguliwa watadhania kazi itakuwa nywee. Lakini akaambiwa sasa kwa sababu umekuja Hosea, nataka ufanye jambo moja. Kabla nikupe ujumbe, nataka uende uoe. Bwana asifiwe. Nataka uende uoe. Na hakuambiwa aende aoe mtu mzuri ama akaambiwa bibi mzuri ambaye ataenda kuoa. Akaambiwa hivi, nataka uende uoe na ule mtu ambaye utaoa anaitwa Goma na ni mke mkahaba. Hilo ndilo jina ambalo tutaelewa kwa uharaka. Ni mke ambaye ni mkahaba. Na huyu mke nataka umuoe na mtapata watoto. Sijui kama wewe ukijipata katika ile scenario, umechaguliwa, umeitwa na Bwana, then badala upewe kazi, umepewa homework ambao ni homework mbaya. Ni rahisi. Sijui ni wangapi wangeenda kwa hiyo kazi ama wangesema ita mwingine. Si ni ukweli? Ita mwingine. Inaonekana ulikosea jina, sio mimi. Inaonekana sio mimi nilikuwa nifanye kazi gani? Ile kazi. Lakini Hosea akaingia na akaenda kufanya ile kazi. Na alipoenda, kwa sababu aliambiwa huyo mke ambaye anaitwa Goma hayuko hapa, utaenda huko kwa street. Na wale ambao tulikuwa nao katika Kiingereza niliwaambia sitaki kusema ni wapi, kwa sababu maybe wewe unajua, na nikisema kwenye wanakuanga huku Nairobi utaniuliza nilijulia wapi. Mimi sitaki nikwambie. Lakini Hosea alienda na akapata mke wake ama bibi yake ambaye alikuwa muoe, ambaye alikuwa anaitwa Goma. Na alipompata akaja naye. Na kwa sababu Bwana alikuwa anataka kumpa ujumbe, na ule ujumbe alikuwa anataka kumpa, akienda kuupeleka atakuwa anauelewa zaidi. Katika mtihani ambao tunaofanya ama katika mashule, Watu wanaanzanga na theory, si ndio? Wanafanya theory, ya mwisho inakuanga nini? Practical. Si ndio? Lakini sasa Hosea ameanza na practical ili aende akafanye theory. Sio nao ni ingine. Sasa ameanza kufanya practical, badala asome anafanya ni kama anajua. Akakuja. Naenda kwa haraka sana kwa sababu nataka kumaliza. Akakuja, alipoleta bibi yake, huyu alikuwa anaitwa Goma. Bwana akamwambia, kwa sababu umemleta katika nyumba yako mtapata watoto. Na walipompata mtoto wa kwanza wakamuita Jezreel. Na huyu mtoto ambaye walimpata, kwa sababu ilikuwa mtihani, Bwana akamwambia, huyu mtoto ambaye umemuita Jezreeli, maana yake ni kwamba Mungu atawatawanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atafanya nini? Atawatawanya wale watu ambao wamemkosea Bwana, nchi ambayo imemkosea Bwana, kanisa ambalo limemkosea Bwana. Ni wakati mwingine Bwana anasema msipotubu, msipomrejelea, atawatawanya. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nasoma maandiko haya na chapter 3, niliona kwamba Hosea alikuwa na kibarua kigumu sana, kwa sababu huyu bibi yake alipozaa mtoto wa kwanza Jezreeli, badala ya kukaa nyumbani akarudi kwa barabara tena, mtoto akiwa mdogo. Hivyo ndivyo sisi wananchi tuko, hivyo ndivyo sisi wa Kristo tuko. Bwana ametuokoa, ametuleta katika maisha mazuri, ametupatia mambo mazuri. Badala tukae pale tutulie, tunarudi tena kwa barabara, tunarudi kufanya mambo ambayo hayafanya nini? Hayafai. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukionyesha kipofu njia anaimark sana, kwa sababu hajui kama kesho mtakuwa pamoja na yeye. Kwa hivyo anaendanga akisikiza. Lakini sisi tunaona tumeokolewa na Bwana, tunaonyeshwa njia, lakini tunarudi tu kwa msitu. Akarudi. Huyu jamaa alikuwa determined. Aliporudi Bwana akamwambia, hujamaliza, muende. Akamuendea huko kwa barabara tena, akamleta. Alipomleta this time round, wakapata mtoto mwingine, mtoto msichana, wakamuita Roruhamu. Naye Bwana akamwambia, huyu mtoto ambaye amempata anaitwa Roruhamu, ni kumaanisha ya kwamba sina masi, sina huruma na hii nchi tena, sina huruma na nyinyi tena, sina huruma na kanisa tena, sina huruma na ulimwengu tena, kwa sababu ni watu ambao niliwaonyesha njia, ni watu ambao niliwaleta nikawatoa katika nchi ya utumwa, lakini wamefika mahali wamegairi, wametenda mambo zao. Biblia inasema kabla hata huyu wa pili hajamaliza kunyonya, akarudi. Akafanya nini? Kikuyu inasemanga iniũrũ rĩranamenya mbake rĩtiĩkaga atĩa? Rĩtihotaga gũgĩtiga, agĩgĩcoka. And this man Hosea was so determined. Bwana akamwambia bado, bado enda tena. Sijui ni wangapi wangemrudia mara ya tatu. Hebu uliza jirani yako, wewe ungeshokire, wewe ungerudi? Wewe ungerudi ama ungesema enough is? Ungesema enough is enough. Lakini Hosea akarudi. Aliporudi Bwana akamleta tena. Na alipomleta Bwana naye alikuwa hakuwa mchache naye. Akamwambia namba ngapi? Namba 3. Akampa mtoto wa tatu. Naye mtoto wa tatu alikuwa anaitwa Lo Amini. Na hili ndilo neno ambalo lilikuwa ngumu sana kwa Hosea. Kwa sababu alipomwambia alisema nyinyi ama hao sio watu wangu tena. Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali ona mwagerio guteithio, ona mwathani ageria kumwira we, hata Bwana akijaribu kuambia nini mnagairi. Inafika mahali nasema nyinyi sio watu. Kama ni Kikuyu inasema wetindie ni rwaki. Lakini naye Bwana ama naye mtu anaitwa Hosea sio yule mtu ambao ni wa kukufa roho. Akakuja na ule ujumbe Bwana ambaye alikuwa anataka kumpa mtu ambaye anaitwa Hosea, kwa sababu alimwanzia Na practical. Akamwambia sasa jambo ni hili, ujumbe ni huu. Enda ukawaambie wana wa Israeli na wana wa Yuda wamrejelee Bwana, kwa maana kama hawatamrejelea, yale mambo matatu nimekwambia nitafanya nini? Nitawafanyia. Nitawafanyia. Na akasema nitawafanyia bila huruma, kwa sababu alisema Jezreel, Mungu atatuadhibu. Na unajua sisi ambao tukitoka katika Bwana tumepewa njia, tumeambiwa. Ndipo unaona mambo yanatupata tu. Yanatupata? Yanatupata tu. Sitaki kuongea sana. Lakini unajua yale mambo wewe ukigairi Bwana ama ukigairi ujumbe ambao umepewa yanafanyika. Roruhamu inasema kwamba Mungu atatoa neema ama atatoa the mercies, atatoa mercies zake kwako. Huruma zake zitatoka katika maisha yako. Nawe utakuwa dealt with na wale wengine ambao wako na huko nje. Naye mtu anaitwa Roamini akasema, Bwana akamwambia ya kwamba nimewakataa. Mimi singetaka tufike mahali mambo haya matatu yatupate. Sisi kama kanisa la Kariobangi, sisi kama wananchi wa Kenya ambao tuko wengi hapa, ni vizuri tumrejelee Bwana. Ni vizuri turejelee katika njia ambazo zinatuonyesha ni wapi tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Paul alipokuwa anayaweka maneno haya mkazo, akawaambia watu wa Roma, alipokuwa anaongea nao akawaambia kuna maneno mengi, lakini kuna maneno yaliyonenwa na mtu alikuwa anaitwa Hosea, na akayasema haya maneno ambayo yaliongewa yale ni kama yalivyosemwa katika watu wangu wale wasiokuwa watu wangu, na kumuita mpenzi wangu yeye asiyekuwa mpenzi wangu. Ya kwamba kuna wakati Bwana akikukanya, kuna wakati mmoja Bwana atafika mahali hata kama anatuchukia namna gani, kwa sababu Bwana wetu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa huruma, ataturejelea. Na anasema hivi, akiturejelea atatuita watu wake. Bwana asifiwe. Atatuita watu wake. Na ni vizuri kwa sababu sisi tuko hapa kama wana Kenya, tuko hapa kama watu ya Kariobangi, tuko hapa kama washirika wa kanisa hili. Ni vizuri kujua Bwana amekuita katika upande mgani, na usitoroke. Fanyia Bwana kazi kwa sababu ni yeye alikuita. Hata wale viongozi ambao tuko nao hapa, ni vizuri kujua kama hujaenda ni mara moja ama ni mbili, hujaenda mara mingi, ni moja tu ama ni ngapi? Ni mbili. Uko na wakati wa kujitia nguvu na kusema hata kama kulienda aje, hata kama namna gani, bado nitaendelea, nitajikaza, kwa sababu Mungu wetu amejawa na nini? Amejawa na huruma. Paul anamalizia, niekee tafadhali. Anamalizia na kuambia verse 29, ili niseme mama matano nimalize. Anamalizia na kusema tena kama Isaia alivyotangulia kunena, kama Bwana wao wa majeshi asingalishtuliwa na uzao, tungalikuwa kama Sodoma, isipokuwa ni rehema za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Isipokuwa ni rehema za Bwana, hata sisi kama kanisa, hata wewe binafsi ungekuwa umefika pahali Sodom na Gomora alifanya nini? Walikuwa wamefika watu wa kumalizwa, watu wa kuisha. Lakini Bwana mchana wa leo anatuambia namna gani? Ako tayari kuturejesha. Ako tayari kuturejeshea yale mambo yote yaliyopotea, yale mambo yote ambayo watu waliona ni kama hayatawezekana. And the word verse 26 inanifurahisha kwa sababu inasema mahali hao watu walikuchekelea, mahali walisema hautaweza, mahali walisema hautaenda, hapo ndipo Bwana atakurejesha na akubarikie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali walisema hautatoboa, si ndio? MCA. Nilisikia kuna ni mara mingi wakasema hauta, hapo hapo tu ndio Bwana atafanya nini? Atakubarikia. Na wewe ni vizuri kujua hapo alipokubarikia ni hapo utaenda kumwambia ni asanti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana anaturejesha, na anapoturejesha haijalishi walikuwa wanasema nini, haijalishi walikuwa wameongea mpaka wapi, haijalishi walikuwa wamekuweka katika kona gani. Si ni ukweli? Na Bwana anasema nitakapo katika Hosea anasema pale akimalizia kwamba nitakapokuja kuwaokoa ama nitakapokuja kuwarejelea, sitakuja na farasi, sitakuja na vita, sitakuja na zile zingine, nitakuja mimi mwenyewe na mkono wangu nikukumbatie. Bwana Yesu asifiwe. Unirejee wewe mwenyewe, kama vile tumeimba pale, kile anatusubiri tumrejelee, atuhug, atuambie karibu karibu wana wangu. Mambo matano nimalize, ambayo tunajifunza katika haya maandiko mawili. Jambo la kwanza ni kwamba ukuu wa Mungu, God's sovereignty. And when you talk about God's sovereignty, tunasema God chooses and redeems according to his will, not to human merit. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokurejesha haangalii, hasikizwi, haambiwi na mtu, anatenda yeye kulingana na mapenzi ya nani? Na mapenzi yake. Kuna mwingine atakuangalia hivi aone wewe ni dhaifu. Kuna mwingine atakuangalia hivi aone hauna kitu. Kuna mwingine atakuangalia hivi aone maybe hujasoma, hauna hizo masters. Hizo sio kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana anapokurejelea, anapokurejesha, anakurejesha kulingana na mapenzi yake yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Jambo la pili, huruma na urejesho wa Bwana. Mercy and restoration. His mercy extend beyond Israel to all nations. Now, and God, when God means to restore, he doesn't have any boundaries. Bwana asifiwe. Bwana anapokurejesha katika yale mambo ambayo yamepotea katika maisha yako, anakurejesha kwa huruma zake. Unajua kuna watu wengine hawana huruma na wale wengine. Si ni ukweli? Kuna watu wana Kikuyu inasemanga guthinĩkania. Kuna mtu anaweza kusukuma kwa kona hajali, just because ako in a position, just because maybe ako na power, just because ako na jina, hajali, hana huruma na wewe. Ni wale wanasemanga mwana utekete atia uteciarĩire. Lakini Bwana anasema yeye ako na huruma nyingi sana anapokurejesha, anapokuleta kwake, ako na huruma mingi sana. Atakuangalia kama ile tunasemanga maziwa ikiwa kwa jiko, atakuangalia kabisa ya kwamba hakuna jambo hata moja litatendeka mbaya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo na amethuka uga ameni. Good. Jambo la tatu, inclusion of all people. Inclusion of all. Kwa sababu alipokuwa anaongelesha Waroma aliwaambia, najua kuna watu kati yenu ambao ni Gentiles. Na you know Gentiles and Jews hawakuwa wanapendana. Lakini Bwana akaambia Paul, wakati mimi nitakuja kurejesha, wakati mimi nitakuja kubariki, I will bless everybody irregardless ametoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu zikikukujia, zitakukujia na njia zote. Bwana asifiwe. Bwana akisema utabarikiwa, Bwana akisema utapendwa, utapendwa beyond the boundaries. Kwa sababu Bwana ni yeye anaye watawala watu wake. Jambo la nne katika yale maandiko ambayo tumesoma ni kwamba kuna kitu inaitwa warning and repentance. God wants us to repent so that he will restore us fully to his kingdom. Unajua mtu akikukosea na akwambie pole, una ule moyo wa kumsamehea, si ni ukweli? Lakini mtu akikukosea na asikwambie pole, aendelee kujipiga kifua, mnaenda aje? Si ndio? Mnaenda the opposite direction. But what God wants, ule mtu ambaye Bwana anataka kwamba yeye, wewe mwenyewe uende uombe msamaha. Kwa sababu wako na warnings ambazo amekupea. Yako na ile amekwambia usifanye hii. Na unajua sometimes kwa sababu sisi tunajipenda na tutaki kuambiwa, tunafanyanga mambo zingine tu hata kama tumeambiwa. Si ni ukweli? Umeambiwa usifanye hii na unafanya nini? Mwisho unasema I wish I knew. I wish I know. Lakini ni vizuri. Na hizi warning ambazo tunatoa, Ni vizuri kuzitoa kwa sababu wakati unaambia mtu anafanya mabaya, si kumchukia, ni kumwambia ukweli. Tukipatana na mheshimiwa hapa Bazu, kwa sababu ndio wetu hapa, tumwambie barabara si mzuri, si kwa sababu tunamchukia, ni kwa sababu tunafanya nini? Tunampenda na tunamwambia jitahidi, jikakamue, kwa sababu kuna siku inafanya nini? Inakuja. Lakini kuna wengine hawataki kuambiwa. Mtu akikosea hataki kufanya nini? Ni wale wanaitangwa na kizungu Mr. Know It. And those are the warnings ambazo Bwana anasema. Kwa sababu Hosea alionyeshwa na Bwana na akaambiwa watu wangu wasipobadilika haya mambo ndiyo atakayowatendekea. Nasi kama Wakristo ambao tunampenda Bwana, ni vizuri kujua Bwana ako tayari kuturejesha, lakini kuna warning signs ambazo ziko. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Haleluya, Bwana asifiwe. Ni vizuri kujua ya kwamba Bwana anatuona. Akikwambia usipitie hapa, usifanye hii, tii sheria za Bwana, kwa sababu yeye Bwana ni yeye ambaye anayejua. Jambo la tano na la mwisho ambalo tunasoma katika yale maandiko mawili ni kwamba God's unconditional love. Upendo wa Bwana ambao hauna mipaka. Bwana hanipendi mimi kwa sababu mimi ni mnono, anachukia ule mkonde. Anipendi kwa sababu niko na hii, na anatupenda sisi wote. Unajua kuna wengine wetu ukienda mbele ya mwingine, ukipata kitu mbele ya mwingine, ule upendo ambao mlikuwa nao unafanya nini? Unaisha. Kuna wengine wanakupendanga kwa sababu uko na kitu. Si ni ukweli? Kuna mwingine hawezi toka kwa gari yako kwa sababu unajua mkiachana utamnunulia chai. Kuna mwingine anajua kuna, lakini upendo wa Bwana ni upendo ambao hauna mipaka, and it's love that is not attached to anything. It is that unconditional love, and he loves us equally. Equally. So ni vizuri kujua upendo wa Bwana si kama upendo wa mtu. Upendo wa Bwana ni ule upendo ambao ni wa kudumu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia niseme hivi kwa sababu nimemaliza. Hosea alipewa ujumbe kwa sababu alikuwa ready to receive the message. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Even us, and I'm talking this kwa sababu hii ujumbe nilikuwa nimeutengeneza hata before tuwe na wageni, na niliutengeneza kwa sababu nilijua tuko bado na viongozi ambao tunaingizwa kazi. Ile kazi ambayo Bwana amekupatia sio kazi rahisi, viongozi, si ni ukweli? Ile kazi Bwana amekuitia wewe ni chairman wa PCMF, usidhanie itakuwa ni kazi rahisi. Lazima ambia Bwana akuongoze na akuonyeshe njia. Hata wale viongozi ambao tuko nao hapa, kwa sababu walikuja, ni vizuri niwaambie ya kwamba Bwana amewaweka pale wakati kama huu kwa sababu wako na jambo ambalo angetaka mtimize. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kujiita mkutano na kujiuliza, mimi niko tayari kusafa kama Hosea? Niko tayari kupita katika yale majaribu yote kama nani? Kama Hosea. Kwa sababu kama Hosea ange Israeli hawangeokolewa. Na ujue ukienda usome chapter 3 na ni very short. Bwana, kwa sababu Hosea alipopewa kibarua chapter 2, alienda kucomplain kwa watoto wake hawa watatu. So do you know what God did? Chapter number 3 alimrudisha kwa street tena, akamletea mwingine, si yule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. So ukigairi Bwana, ukidhania ni vizuri unafanya, atakurudisha tena mpaka ile wakati utafanya nini? Utasikia. Ni wakati mwema sisi wote kama viongozi, kama washirika wa kanisa hili na wa madhehebu mengine, kwa sababu naona tuko wengi sana. Ni vizuri kujua Bwana amekuita akiwa na kusudi moja. Na ni vizuri kujiuliza, kusudi langu katika uongozi ambao niko nao, kusudi langu katika kanisa hili, kusudi langu katika familia yetu, kusudi langu katika kwenye nimeandikwa kazi ni gani? Na ukijua kusudi lako, hakuna siku hata moja utapata shida. Bwana atubariki na atutende mema. Tuombe kwa sababu ya neno.
Twaliinua na kulisifu jina lako Mfalme, kwa sababu ulikuwa unataka tusikie hilo, Baba wetu wa mbinguni. Asante kwa sababu ya kutukumbusha kwamba tukitii, tukija kwako Mfalme mwema, kama tumenyenyekea, wewe utaturejesha. Uko na nguvu ya kuturejesha yale mambo yote ambayo aliyepotea miaka ya awali, uko na nguvu ya kuturejesha. Twaliinua na kulisifu jina lako. Endelea kutubariki, endelea kuwa pamoja nasi hata tunapoendelea na service. Twajikabidhi mikononi mwako. Na hili ni ombi la imani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tubarikiwe.
Asante sana mhubiri wetu Elder Jenga for that great word ya kwamba we serve a God ambaye analeta urejesho katika maisha yetu. Kwa wakati huu nataka kumpa nafasi Elder Wajohi ndiposa tuelekeze pale kwa kuchukua sadaka.
Bwana asifiwe. Naitwa Francis Wanjohi, nimeokoka siku ya leo. Nakiri Yesu ni Bwana. Tutatoa zawadi zetu kwa Rose. Tunafanya hii kwanza na hii ingine pande hii. Tutapatiwa baskets mbili, ya pande hii, ya pande hii ingine. Alafu wakubwa wetu yao treasurer tutapelekea basket yao, tutaki wasumbuke ama wakuja hapa mbele, tutawapatia yao tukianza kutoa. Na tena kuna pay bill, yule angetaka kuhodha kwa pay bill anaweza kutuma na itakuwa imefika, inaonyeshwa kwa screen. Wakubwa wengine tunawajua, wengine hatuwajui. Wengine wakimention hiyo tutajua ni wa kwetu. Wengine tutashtuka, wengine members wetu. Ati tuko na waheshimiwa wa kwetu. Naona kama Wamuhia alikuwa hapa, alikuwa anafanya kazi hapa kabla awe promoted kwingine. Nyakera alikuja hapa akaombewa pamoja na wale mheshimiwa yule amekuja wakiongozwa na Kuya. Mheshimiwa Deputy President, na kujua vizuri sana. Tulisoma na wewe mahali inaitwa Kalahari High School, Kianyaga High School. Nilikuwa ninaishi Koinange House, chini juu ya Kimathi. Ninaona wengine wako pale kama Kabinga wa Thayu wa kwetu Kirinyaga. Haya, naona Mbethu pale na wengine sitawamentionia kwa sababu watakuja waitwe na watakuwa mentioned. Lakini tutashangaa wengine hata watu wajui, wengine tutasikia na tujui kama members wetu wako hapa. Lakini ningetaka tuweze kuomba ndio tukaweze kutoa ile tumekuja naye. Na hii basket itakuwa ya wale wako pande hii juu ya congestion. Na wengine basket yao ni hii. Na wakubwa yao nimesema italetwa hapo, hatutaki wasumbuke. Lakini wakubwa wakumbuke wamekuja Thanksgiving service. Kwa hivyo bado wangali wataitwa. Hii ni ya Muhodhitu peke yake. Tuweze kusimama tukaombe. Tusimame zote tuweze kuomba. Na wale wanatoa tithe yao kulingana na tradition yetu, wangali watakuja wameandika vizuri bahasha yao na jina na district na namba yake ya simu, na watakuja waweke kwa hizi baskets. Tuweze tukaombe. Twakushukuru Mungu wetu na twakuinua kwa sababu ya hii nafasi Bwana umetupatia ya kuja katika hiki kikao Bwana. Na zile fedha Bwana tumezipanga, tuna Bwana tungetaka kuseparate na pesa zingine zinatolewa kwa mambo mengine, ndio hizi zikatumika kwa kazi yako Bwana. Na tukiona Bwana umetufanyia maajabu, tainua jina lako na kulitukuza Bwana. Na kuuliza hata hao wakubwa wako hapa Bwana, ukaweze kuwabariki katika kazi zao zile umetupatia, na hata nasi zile kazi tunafanya za biashara ama za kuajiriwa Bwana, tukitoa kifungu ya 10 ama zile zingine zinatolewa Bwana, ukaweza kutubariki zote. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Tuweze kuketi. Wengine waanze kutoa, watoe offerings yao, watoe offerings yao kutoka hapa na pande hii nyingine. Tuke na msiwe na wasiwasi hata kidogo. Msiwe na wasiwasi, tungali Waheshimiwa, tutawapatia nafasi.
Wega nĩguo nyone mbere maũndũ ma thĩ nĩmagũthira, nowe ndũgathira. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ ma thĩ nĩmagũthira, nowe ndũgathira. Nĩ wega Mwathani, werire Samueli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Arata akwa othe arĩa twendaine hamwe na aciari akwa, kwĩ hĩndĩ ngĩũka mandiganĩrie, nowe ndũtariĩ ũguo. Nĩ wega Mwathani, werire Samueli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Hĩndĩ ya ikeno na ya maithori, ũrogĩkumagio. Rĩrĩa ndĩ mbeca na rĩrĩa itarĩ, ũrokĩgocagwo. Nĩ wega Mwathani, werire Samueli, ndũteagĩra nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Ndĩna mwĩhoko nĩngona Jesũ, ndatũũra harĩ we. Rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwakira, ngamũinĩra igũrũ. Nĩ wega Mwathani, werire Samueli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Mawĩko maku we Ngai nĩmagenagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga magegania na ndũyagio nĩ niĩ.
Thank you, thank you. Tunatumai kila mmoja wetu ameleta. Wetu ameleta.
Asante sana, Bwana atubariki. Tuendelee.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Be patient. Tusubiri, tusubiri kidogo. Seme kwa wale hawanijui, naitwa Robert Mungai na nimeokoka. Naona watu wanaongea wanaongea, najua ya kwamba kuna watu wanatupa tear gas. Simameni kidogo tu dakika. Mheshimiwa, hao ndio elders nafanyanga nao, na kaeni chini. Leo mchungaji wetu niko na mwangaza hayuko na sisi leo. Kuna pahali alikuwa aende na tulijaribu kutafuta mwingine hatukupata. Kwa hivyo ukiona kama hatuna mchungaji ukue sawa sawa. Ningetaka kurudisha shukrani kwa one lady. Will you stand and say aya? Sasa nataka kumwalika mheshimiwa, na niseme juzi alikuwa hapa akatusupport